Mambo mengine
Asante. Kwanza nawashukuru wote ambao wanatusikiza. Radio Jambo ni radio ambayo ina umaarufu kubwa sana, unasikizwa kila mahali katika taifa letu. Huwa nikitoka hapa napigiwa simu na wananchi wa Nairobi, hata wale wa Turkana wananikumbuka nikiwa chairman wao.
na kila mtu. Yes.
Sema chairman, tumekusikia.
Yes.
So mimi furahi sana nikiwa hapa. Wacha nianze kwanza na Steve Walakisama. Unajua anasema ati kuna wale walikufa, kuna wale, na ni kweli na ni jambo la kusikitisha kwamba kwa sababu ya uchaguzi mtu haswa hata mtoto apoteze maisha yake. You know, it should not be like that.
Haifai hata kidogo.
Kama kuna kitu ambayo inafaa kuleta watu wa taifa moja pamoja zaidi ni uchaguzi, kwa sababu hii right ya kuchaguana ni kitu ambayo our ancestors walipigania, our forefathers ndio walipigania tuwe na hiyo haki ya self determination, kujiamulia. So it's something ambayo ina express sovereign will ya nchi, na kuna kitu ambayo inafanya hivyo kuliko uchaguzi. So tunasema pole, lakini kusema ati nyinyi mliiba, hiyo ndio inaleta shida.
Kweli.
Because mimi nimepita kama senator, hakuna kura hata moja nimejaribu kuiba. Na mimi najua rais pia hajajaribu kuiba kura. Kama kuna hizo irregularities ambazo koti imesema ni irregularities ambazo IEBC labda walikosea mahali, and tunataka kuona details ni wapi walikosea. Lakini kusema kulikuwa na njama ya kuiba kura, I promise you, ungekuwa na Biblia hapa ningebeba niinue niseme mimi kama kiongozi Jubilee na mimi pia kama senator wa Nairobi, hakuna njama ya kuiba kura ambayo nimejua, nimeshuhudia na nimesikia. In fact, labda hiyo ruling ikitoka mtashangaa kuona njama ya kuiba kura ilikuwa imetoka wapi kama kulikuwa nayo. Because kuna wale ambao waligonga server ya IEBC mara 36, 36 hits on their server wakijaribu kupenetrate. Alafu wanaita press conference wakisema ona hii ndo logs ya server. Unajua zingine kuna ukora, and I want all that truth. Ukweli ujulikane wote, yote kabisa. Lakini ukianza nayo matamshi, ukienda huko mtaani useme nyinyi mliiba, mwingine aseme hapana nyinyi mliiba, hiyo ndio inaleta shida.
Haifai hata kidogo.
Wewe unajuaje mtu aliiba basi? Wewe unajuaje kama uko hapo?
Una hakikisho
Una hakikisho? In fact, Supreme Court haijasema kuna mtu aliiba kura. Inasema kulikuwa na irregularities kadhaa.
dosari.
Unajua hapo uko kwa ofisi yako, unaweza kuwa uliingia na hiyo mlango na ukaswipe kadi yako, ama mwingine aliswipe, umeingia, lakini how you got in the process ndio shida ambayo ilipatikana. Kuna jamaa Mutua kutoka Kayole, nafikiri sijui kama tulimsikiza, lakini kule yule ambaye ameuliza yale matamshi ambayo tunayasikiza kutoka rais, kutoka Raila. Kumekuwa na mambo ya madaktari na nurses. Ningesema kwanza mimi nimejaribu vile nimeweza kabla hata kuchaguliwa. Hakuna kiongozi wa madaktari Nairobi ambaye hajakuja kwa ofisi yangu. Hata wakati Kidero ndo alikuwa governor na Sonko alikuwa senator, bado nilikuwa najaribu kuona tatuaje hizi shida long term, sio tu kusimamisha mgomo mmoja alafu kesho kuna mgomo mwingine.
Yes.
Na hata saa hizi niko tayari kukutana na nurses kwa sababu health iko devolved. So ni jambo ambalo lazima litatuliwe na governor na senator, lazima kae ajue what is the solution in each county ambayo tunaweza pata. So niko tayari kukaa nao, lakini ile kitu muhimu, hisia hizi ambazo zinatokea kwa wananchi, matamshi ambayo tunayatoa, hata saa hizi tukienda kwa kampeni, ningependa kuomba wenzangu wa Jubilee na wenzangu pia wa NASA, tafadhali tupunguze hizo steam, tuzipunguze, tupunguze hizo matamshi makali makali, haya saidie mtu.
Tuuze sera.
Wananchi hawapendi, wananchi mimi ningekuwa mtu wa matusi, ningekuwa na mtu na hiyo kutukana, tunajua kutukanana, najua,
Wewe kwanza huwezi tukana Sakaja, acha kuwadanganya na hujui. Nikikuona hujui. Kwanza vile ulivyovaa utatukana na nani? Uko very smart. Utatukana na vipi?
lakini ni kweli ningechaguliwa kuwa senator wa Nairobi, jiji ambayo iko na watu wa NASA, watu ya TBM na watu ya tano tena, watu ya Jubilee na watu, you know, let's have new politics, siasa mpya.
Eh? Eh.
Na kuna vijana wengi sana wamechaguliwa. In fact, kesho niko na mkutano na more than 50 MPs wa Jubilee na wa NASA, akina Babu Owino, akina Mwirigi, wote ambao wako chini, akina Jagwa, below the age of 35.
Yes. Akina Jagwa.
Na nawaambia jameni, let us draw the path to the future ya nchi hii. Tubadilishe aina ya siasa zetu. Siasa zetu ziwe siasa ambazo ni za kujengana. Kuna jamaa ameniuliza, ameuliza extra ballots zilienda wapi, na kuna mwingine akauliza kampuni ni gani.
Yes.
Wacha niwaambie kwanza, mimi sijui, mimi si IEBC, mimi ni senator wa Nairobi.
Wewe si IEBC. Ni kweli.
So hizo maswali ni za IEBC, tuwaulize.